Matangazo ya moja kwa moja kuhusu kutangazwa kwa tarehe ya uchaguzi wa Zanzibar na mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ambayo itatangazwa na Mheshimiwa Jaji Mstaafu Hamid Mahmud kutoka ofisi ya Tume ya Uchaguzi Maisara. Mtangazaji wetu huko ni Amina Mohamed Mkombe. Kwako Amina.
Habari za wakati huu, mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar, tunakukaribisha katika tuko Tume ya Uchaguzi Zanzibar, ambapo mwenyekiti wa tume hii Jaji mstaafu Abdi Mahmud yupo hapa kwa ajili ya kutoa neno. Kwa niaba ya wote basi tukutakie utazamaji mzuri wa kile ambacho kinaendelea katika ukumbi huu wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar. Tutaendelea kukufahamisha nini ambacho tume inafanya au ilifanya katika muda wote, na sasa tukiwa tunaelekea katika uchaguzi mkuu panapo majaliwa mwezi wa Oktoba. Huyu ni Jaji Mahmud, jaji mstaafu, ndio mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar ZEC, na kuna maelezo kadhaa wa kadhaa ambayo anatoa ili wananchi wafahamu nini tume inafanya au nini inandaa. Kwa hiyo tunakusihi mtazamaji uwe nasi upate kuendelea. Nikukumbushe tu kwamba Tume ya Uchaguzi Zanzibar ilifanya utaratibu wa kuandika daftari kwa wananchi mbalimbali au wapiga kura mara mbili, ilikuwa ni mwezi wa Januari Februari katika visiwa vya Unguja, na baadaye kwa muda wa siku 7 tume ilitoa orodha ya uhakiki wale ambao walijiandikisha kwa ajili ya kufanya zile shughuli za kwenda kujiangalia kama wamo katika daftari la kudumu la wapiga kura ama la. Na kama utakuwa humo kwenye daftari la kupiga kura, basi kuna utaratibu maalum tume waliuandaa kwa ajili ya wewe kujiandikisha na kupeleka zile taratibu zote ambazo kama mwananchi, kama mpiga kura unatakiwa uwe nazo, basi tume ilikuwa inafanyisha hivyo. Lakini kikubwa zaidi ambacho tume katika orodha ile ambayo waliwasilisha kwa mara ya kwanza, wale ambao hawakuwa na sifa za wapiga kura, taratibu za kisheria za Tume ya Uchaguzi zinatakiwa kufutwa kabisa.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar,
Naam, tumsikilize mkurugenzi ndugu Idarusi Faina
Makamu Mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, wajumbe wa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, watendaji wa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, ndugu waandishi wa habari, assalamu alaikum.
anachokizungumza kwa wakati huu.
Nadhani mwenyekiti, kwa ruhusa yako sitakuwa na lolote la kusema zaidi ya kuwakaribisha wageni wetu na kukutaka wewe rasmi kututolea taarifa inayohusiana na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, na kwa ruhusa yako, baada ya kuridhia, tunaomba usimame hapo kwa ajili ya kuwasilisha hiyo taarifa kwa wananchi.
Naam, baada ya makaribisho hayo sasa mkurugenzi ameshamkaribisha mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar Jaji mstaafu Abdi Mahmud kwa ajili ya kuzungumza kile ambacho Tume ya Uchaguzi Zanzibar ZEC imekiandaa, na tumsikilize.
Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi, Waheshimiwa wajumbe wa Tume ya Uchaguzi, Mkurugenzi wa Tume ya Uchaguzi, ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Mkutano wa leo umekusudiwa hasa nizungumze na wananchi kupitia kwenu waandishi wa habari na vyombo vyenu. Ndugu wananchi, Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar kwa mujibu wa kifungu cha 90(1) na 91 cha Katiba ya Zanzibar ya mwaka 84 na kifungu cha 34 cha Sheria ya Uchaguzi namba 4 ya mwaka 2018 namba 4 ya mwaka 2018 inawajibika kuendesha uchaguzi mkuu wa Zanzibar miaka mitano Inakaribia, hivyo ifikapo mwezi Oktoba mwaka huu Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar itaendesha uchaguzi mkuu wa sita tokea kurudishwa kwa mfumo wa vyama vingi vya siasa mwaka 92. Nachukua nafasi hii kuwashukuru wananchi wote kwa kushiriki katika hatua zote za maandalizi ya uchaguzi mkuu, kuanzia uandikishaji na uhakiki wa wapiga kura, kufanya mapitio ya idadi, majina na mipaka ya majimbo ya uchaguzi ya Zanzibar, na hatimaye tukamalizia na kazi ya ugawaji wa vitambulisho vya mpiga kura. Tume inakuombeni muendelee kutoa mashirikiano katika hatua za uchaguzi. Nichukue nafasi hii nieleze kwamba endapo katika siku mbili ambazo tumetoa kadi za mpiga kura kutakuwa na yote ambaye kwa sababu yoyote ile amekosa kuchukua kadi ya mpiga kura, basi waendelee kufika katika ofisi zetu za uchaguzi za wilaya kwa ajili ya kupeleka maombi yao. Kadi zao zipo na tunahakikishia kwamba watapata kwa wale wote ambao wameandikisha na walichukua nafasi ya kujihakiki. Kadi zao zipo na waendelee kufika katika ofisi zetu za wilaya na watapata kadi zao. Ndugu wananchi, leo hii tumeamua kuelezea hatua nyingine muhimu sana kuhusu maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar imeamua kutangaza tarehe ya kupiga kura kufuatia kutamkwa kwa tarehe rasmi ya kuvunjwa kwa Baraza la Wawakilishi. Kuvunjwa kwa Baraza la Wawakilishi kunatoa nafasi kwa tume kuanza mchakato utakaowezesha kufanyika uchaguzi mkuu wa Zanzibar wa kumchagua rais, wajumbe wa Baraza la Wawakilishi na madiwani. Ndugu wananchi, kama nilivyosema katika maelezo yangu hapo juu kuwa Baraza la Wawakilishi litavunjwa rasmi tarehe 20 Oktoba 2020. Hivyo Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar kwa mamlaka iliyopewa chini ya kifungu cha 34 mabano 3 na 4 cha Sheria ya Uchaguzi namba 4 ya mwaka 2018 inatangaza rasmi kuwa tarehe ya uchaguzi wa Zanzibar itakuwa Jumatano ya tarehe 28 Oktoba mwaka huu. Narudia, Tume ya Uchaguzi inatangaza rasmi kuwa tarehe ya uchaguzi mkuu wa Zanzibar itakuwa ni Jumatano ya tarehe 28 Oktoba mwaka huu. Ndugu wananchi, kwa kuwa sheria ya uchaguzi imetoa nafasi ya kufanyika kwa kura ya mapema, napenda kuwajulisha kuwa upigaji wa kura ya mapema utafanyika tarehe 27 Oktoba mwaka huu, siku moja kabla ya upigaji kura wa pamoja. Kwa mujibu wa kifungu cha 82 cha sheria ya uchaguzi namba 4 ya mwaka 2018, upigaji kura wa mapema utawahusisha watendaji wanaosimamia majukumu ya uchaguzi siku ya uchaguzi. Watendaji hao ni wasimamizi wa uchaguzi, wasaidizi wa wasimamizi wa uchaguzi, wasimamizi wa vituo, askari polisi watakaokuwa kazini siku ya uchaguzi, wajumbe wa tume ya uchaguzi, watendaji wa tume na wapiga kura ambao watahusika na kazi za ulinzi na usalama. Ndugu wananchi, ratiba kamili ya uchaguzi mkuu wa Zanzibar wa mwaka huu ni kama ifuatavyo. Uchukuaji na urejeshaji wa fomu za uteuzi wa wagombea wa urais, uwakilishi na udiwani utakuwa baina ya tarehe 26 Agosti hadi 9 Septemba mwaka huu. Siku ya uteuzi wa wagombea urais, uwakilishi na udiwani itakuwa ni tarehe 10 Septemba mwaka huu. Kampeni za uchaguzi zitaanza tarehe 11 Septemba Na kumalizikia tarehe 26 Oktoba mwaka huu. Siku ya upigaji kura wa kura ya mapema utakuwa tarehe 27 Oktoba mwaka huu. Siku ya uchaguzi wa jumla utakuwa tarehe 28 Oktoba mwaka huu. Kuhesabu kura na kutangaza matokeo kutaanza siku ile ya kupiga kura tarehe 28, na tunategemea kukamilisha kazi hiyo tarehe 31 Oktoba mwaka huu. Mwisho, tunaomba wadau wote wa uchaguzi wakiwemo vyama vya siasa, waandishi wa habari, vyombo vya ulinzi na usalama, asasi za kiraia na waangalizi wa uchaguzi katika kipindi hichi cha uchaguzi kuendelea kudumisha amani na utulivu uliokuwepo ili tuweze kufanikisha uchaguzi huo. Kwa upande wa vyama vya siasa ambao wataweka gombea katika ngazi mbalimbali, wajitahidi kufuata sheria, kanuni na miongozo yote itayotolewa na tume juu ya uchaguzi huu. Aidha, waandishi wa habari nao wajitahidi kuandika habari za uchaguzi ambazo hazitoi taarifa ya upotoshaji kwa wananchi ili kuweza kuwa na uchaguzi wa amani kama ilivyo kauli mbiu ya uchaguzi mkuu wa mwaka huu ambayo inasema kwamba piga kura yako na dumisha amani ya nchi yako. Baada ya kueleza hayo, nawashukuruni, asanteni sana.
Naam, mtazamaji, huyu ni mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar, Jaji mstaafu Abdi Mahmud, ambaye alikuwa akitangaza rasmi tarehe ya uchaguzi na mambo mengine ambayo yanahusiana na Tume ya Uchaguzi. Na tusikilize kwanza kinachoendelea katika utaratibu mzima ambao tume imeiandaa kwa wakati huu.
Tunaweza kupokea maswali mawili matatu. Karibu. Alianza na swali.
Mtazamaji wa ZBC, Mheshimiwa Mwenyekiti ameshafungua rasmi zile tarehe ambazo za uchaguzi kama tulivyokuwa tukiona pale juu, na sasa amekaribisha maswali na majibu kutoka kwa baadhi ya waandishi wa habari, na tupate kusikiliza, alafu tutaendelea na kukujuza na kufahamisha kile ambacho kinaendelea.
Tume imesha print vitambulisho vipya vingapi? Halafu nataka pia kufahamu katika kufanya uhakiki wa daftari la wapiga kura, pengine mmegundua wapiga kura wangapi ambao hawastahiki kuwemo tena katika daftari?
Asante ndugu Mheshimiwa Mwenyekiti. Hadi sasa Tume ya Uchaguzi wa Zanzibar imezalisha au imeprinti vitambulisho 566,352. Kati ya vitambulisho hivyo wanawake walikuwa 294,237 na wanaume walikuwa 272,115. Naomba kuwasilisha.
Bado moja, mkurugenzi, ile kwamba katika uhakiki mliofanya wangapi mmegundua kwamba hawapo kwenye daftari, wametolewa?
Wangapi wametolewa, aidha kufariki?
Asante ndugu Mheshimiwa Mwenyekiti, kama tunavyojua hivi sasa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar inaendelea kupokea taarifa mbalimbali kwa wale ambao waliofariki hadi pale Tume ya Uchaguzi itakapofunga daftari la kudumu la wapiga kura siku 7 baada ya uteuzi wa wagombea. Kwa hiyo kwa ruhusa yako naomba hizi taarifa tutazitoa rasmi baada ya kufunga rasmi daftari.
Jina langu naitwa Aminu Bakari Aminu, na mimi na swala kidogo ni kwamba nimetembelea katika mawilaya Lakini nikakuta kuna matatizo ambayo baadhi ya watu hawajapata vitambulisho vyao. Vipi tume inaliangalia vipi suala hili?
Asante ndugu Mheshimiwa Mwenyekiti. Kama tunavyojua, Tume ya Uchaguzi imetoa vitambulisho hivyo miezi mitatu kabla ya uchaguzi wenyewe. Kwa maana kama kuna changamoto kama hizo tutaendelea kuzitatua, lakini kama ambavyo alivyosema mwenyekiti kwamba yeyote amehakiki na yeyote ambaye amejiandikisha na ana risiti na kila kitu atapatiwa kitambulisho chake kabla ya upigaji wa kura kufanyika. Kwa hiyo tunahakikishia wananchi vitambulisho wote watapata ambao walikuja kutumia fursa ya kujiandikisha na kuhakiki.
Naitwa Maulidi Kipevu, natokea shirika la utangazaji Zanzibar. Mwenyekiti, nami naulizia tu kutokana na hesabu ambayo ameitoa vitambulisho, labda tuangetusaidie tu kwamba wapiga kura wangapi kwa mwaka huu watapiga kura. Lakini pia tumeziona sinema ambapo kuna watendaji, maaskari na wengine na wanahabari, sijui wana nafasi gani kwa upande wao, naona shughulika katika shughuli hizi za upigaji kura. Asante.
Hili la wangapi tegemea watapiga kura ni gumu. Sisi tunajua wangapi tunatoa yaani vitambulisho vingapi vipo. Mtu akishapata kitambulisho kupiga kura au kwenda kupiga kura tena hiari yake. Kwa hivyo kusema kwamba wangapi watakwenda kupiga kura
Lakini mnategemea tu watu milioni 2, 3. Asante.
hiyo itakuwa ngumu.
Mimi swali langu nataka kujua gharama tu.
Kwetu ni kwamba tumetayarisha vitambulisho 500,000
66,352.
ambao hawa ndio walioandikisha na kuhakiki. Kwa hivyo tubakie hapo. Swali lako la pili?
Upigaji kura mapema, waandishi nao tuna nafasi pengine kufuatilia matokeo, harakati za upigaji kura, lakini nafasi zimepewa walinzi, polisi na watendaji wa tume ya uchaguzi. Hizi sekta nyingine hakuna nafasi kama hiyo.
Nijibu kwamba Tume ya Uchaguzi huwa inafanya kazi kwa mujibu wa sheria. Na sheria haitungwi na Tume ya Uchaguzi. Kwa hivyo waliotunga sheria wametoa nafasi kwa hao tu, na tunaifuata sheria.
Asalamu alaikum. Naitwa Mtumwa Said, naandikia Azam TV. Mimi nataka kujua tu tume imetumia kiasi gani kuchapisha vitambulisho vyote hivyo vilivyotolewa.
Mkurugenzi.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa ruhusa yako, naomba kulitolea ufafanuzi hili swala la gharama ambazo zimetumika katika uchapishaji wa vitambulisho, kwa sababu gharama zake zinagawika katika makundi makuu matatu. Kwanza, uandaaji wa mfumo wenyewe; la pili, pia ununuzi wa kadi; lakini watatu, pia ugawaji wa kadi zenyewe. Kwa hiyo niseme tu Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar kupitia zoezi hili la ugawaji wa kadi tulitumia jumla ya milioni 240, zoezi tu la ugawaji wa kadi ambazo tumelifanya. Tulizunguka Unguja na Pemba kwa ajili ya watendaji pamoja na vifaa ambavyo vinatumika katika kusafirishia na kupeleka katika maeneo husika. Lakini ununuzi wa kadi, tunachozungumzia zile template kabla ya kuingizwa majina, zilitumia bilioni 1.2. Kwa hiyo ukijumlisha hapa utaziona kwamba gharama za kiasi gani ambazo tume imetumia katika kubadilisha vitambulisho na kuzalisha vitambulisho vipya kwa ajili ya wapiga kura wote. Naomba kuwasilisha.
Sioni mikono mingine, kwa hivyo nasema asanteni. Nimemaliza.
Mtazamaji wa ZBC TV, tuko katika Tume ya Uchaguzi ambapo mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar Jaji Mstaafu Abdi Mahmud ametoa maelezo kuhusiana na uchaguzi mkuu ambao panapo majaliwa utafanyika mwezi wa Oktoba, na baadhi ya wananchi wamepata kuuliza maswali na kujibiwa na mkurugenzi, lakini pia na mwenyekiti mwenyewe wa Tume ya Uchaguzi.
Haya jamani, shukrani.
Kubwa zaidi lililozungumzwa hapa, mtazamaji, ni kuhusisha wananchi kwamba kupiga kura kwa kudumisha amani ya nchi yao.
Ndugu waandishi wa habari, kuwashukuru kwa ushiriki wenu.
Lakini mheshimiwa mkurugenzi na mwenyekiti ametangaza rasmi na kufungua vile vibanda kwamba
Tuwaambie asanteni sana kwa kuja kushirikiana nasi katika kuwafikishia taarifa ya wananchi kwa wote. Mategemeo yetu kwamba taarifa itafika kwa usahihi katika maeneo yote. Asanteni sana.
naam, Idarusi Faina, mkurugenzi wa Tume ya Uchaguzi, alikuwa akizungumza machache na kukumbusha mtazamaji kwamba uchaguzi panapo majaliwa utafanyika siku ya Jumatano, uchaguzi mkuu wa Zanzibar tarehe 28 itakuwa ni siku ya Jumatano mwezi wa 10 mwaka 2020. Lakini mwenyekiti ametangaza tarehe ya kwanza ambayo itawahusisha watu maalum wakiwemo watendaji wasaidizi, polisi ambao watakuwa maofisini kwa siku ile na wasimamizi hao. Uchaguzi huo utafanyika tarehe 27. Hao ndio ambao watawahi kupiga kura kabla ya kura ya jumla jamala ile ya watu wote ambayo itafanyika tarehe 28. Na tume hii, ni kukumbushe mtazamaji, ilianza shughuli zake mapema tu kwa uandikishaji wa daftari kwa mara mbili tarehe 18 mwezi wa kwanza ndio ilipoanzia, na kwa mujibu wa siku 7 katika maeneo ya Unguja na Pemba.
Vikuba na nini vinapata kwa wale kuja mavazi mbalimbali kuhusiana na
Lakini kwa sasa tume inamalizia utaratibu wa ugawaji wa vitambulisho vya upigaji kura, ambapo vitambulisho hivyo vilianza kule katika mikoa ya Pemba tarehe 18 na 19, na kwa upande wa Unguja ulianza tarehe 25 na 26 kwa hapa Unguja.
kikuba ya Mheshimiwa Mwenyekiti zinakuja pamoja na zile kuhusiana na takwimu za
Na tumsikilize kwanza mkurugenzi.
pamoja na kadi ambazo.
Tume ya Uchaguzi, mtazamaji, itaendelea na uchaguzi kwa uchaguzi wa sita tangu mwaka 1992 wakati wa vyama vya siasa, na kubwa zaidi ni hiko mtazamaji, hicho ambacho kilizungumzwa na mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar kuhusiana na tarehe ya upigaji kura, ambayo tarehe ya mwanzo ambayo itahusisha kundi maalum itakuwa ni tarehe 27, lakini tarehe 28 kura ya pamoja ni siku ya Jumatano Oktoba mwaka 2020. Tume ina sheria, tume ina taratibu zake, ambapo sheria ya ofisi ya Tume ya Uchaguzi namba 1 ya Zanzibar ya mwaka 2017 na sheria ya uchaguzi ya namba 4 mwaka 2018 ndizo ambazo zitatumika katika upigaji kura ambao tunategemewa panapo majaliwa mwezi wa 10 tarehe 28 kwa watu wote ambao watapiga kura kwa hapa Zanzibar. Nasi mtazamaji, hakuna la ziada. Kikubwa ni mkurugenzi na mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar Jaji mstaafu kuzungumza na waandishi kupitia vyombo vya habari. Natumai mtazamaji ambapo nyumbani umepata kusikia nini ambacho Tume ya Uchaguzi Zanzibar imekiandaa, na tarehe ya uchaguzi imeshatangazwa ni tarehe 28 siku ya Jumatano, kwamba wananchi wote wanatakiwa kutumia haki yao ya msingi ya demokrasia kwa ajili ya kupiga kura. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha matangazo haya kwa namna moja ama nyingine, mimi ni Amina Mkombe, tulikuwa tukiongozwa na Sale. Tukusihi tu kama mwananchi, tunatakiwa upige kura yako kwa amani na udumishe amani ya nchi yako. Asante sana kwa kuwa nasi, tunakurudisha studio zetu za